Mange Kimambi ameweza kumkumbusha Rais Samia kwamba hata Bashar al-Assad na yeye alishawahi kwenda kwa Putin, lakini kilichomkuta sio poa. Lakini pia Nicolas Maduro yule wa Venezuela ambaye Marekani ilikuwa inasema haimtambui kama rais, lakini baadaye alikuja kuchukuliwa mchana kweupe akabebwa na mission hiyo ikiongozwa na Rais Donald Trump. Sasa kitendo cha Rais Samia kwenda huko Urusi, kuna kitu Mange Kimambi amekiposti kwenye mtandao wake wa X. Aliandika hivi: mwambieni muuaji hao madikteta wenzie hapo Maduro na Assad, nchi zao zilikuwa na umuhimu zaidi kwa Urusi kuliko umuhimu wa Tanzania kwa Russia, ila 40 yao ilipofika Putin alitulia akaacha wang'olewe madarakani. Mwambieni hakuna wa kumjibu vifo vya Oktoba 2000, vifo vya Oktoba mwaka 2025. Sasa kwa nini Mange Kimambi aliandika hivi na akaenda kumuhusisha Nicolas Maduro, lakini pia Bashar al-Assad ambao ukisikiliza historia bwana, hawa jamaa walikuwa miamba. Maduro na Bashar al-Assad, hususan Bashar al-Assad walikuwa ni miamba kweli kweli, lakini end of the day walienda kuungana na Urusi na wakaamini kwamba kuungana kwao basi kunaweza kumfanya Marekani kunyong'onyea. Lakini nataka tujue kwamba hawa waliotajwa na Mange Kimambi ilikuwaje mpaka wakakutana na Putin? Sababu kubwa haswa ni nini? Unaambiwa Nicolas Maduro alikutana na Vladimir Putin kwa sababu ya ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi kati ya Venezuela na Urusi. Sababu kuu za mkutano wao, kwanza kabisa ni mgogoro mkubwa wa kiuchumi na vikwazo, sanctions kutoka Marekani na nchi za Magharibi. Yani kama unachoona sasa hivi bunge la Ulaya linavyopambana na Marekani, wanavyopambana huko watu kuiwekea vikwazo Tanzania, ndivyo hivyo hivyo huyu Nicolas Maduro na yeye alienda kukutana na Putin baada ya kukutana na hivi vipengele. Lakini Urusi pia walitaka kuwa na ushirika wa kisiasa na Amerika ya Kusini. Kwa hiyo hapo ndipo Maduro akaona ni muhimu kwenda kukutana na Putin. Lakini wote walitaka ushirikiano wa mafuta. Kama unavyokumbuka, Rais Donald Trump baada ya kumkamata Maduro alisema hii point yake kubwa ilikuwa ni mafuta. Kwa hiyo pia hiki kitu Mange kakimention kwamba hawa watu kuna historia nyuma yao, ulinzi na silaha, lakini pia uungwaji mkono wa kisiasa wa kimataifa. Na ilivyokuwa kwenye mkutano wao bwana, walikutana mara kadhaa Moscow na Caracas. Urusi ilimpa Venezuela mikopo, uwekezaji wa mafuta na msaada wa kiuchumi. Maduro alimuunga mkono Putin kimataifa, hasa kwenye UN na mgogoro wa Ukraine na NATO, mgogoro mkubwa kabisa ambao huu mgogoro wale wasiojua basi fuatilieni hapa, nitakujuza tu. Subscribe, ipo siku nitakwambia kama unahitaji kujua huu mgogoro wa vita hii ya Ukraine na Urusi, basi pia drop comment hapo, nitakwambia kwa nini hii vita hii imekuwa haiishi. Lakini pia tuje kwa huyu Bashar al-Assad, yeye na Urusi walifikia vipi hadi kukutana na Putin? Kwanza Bashar al-Assad pia alikutana na Putin kwa sababu ya vita vya Syria. Ilianzia wapi? Syria bwana ilikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia mwaka 2011. Serikali ya Assad ilianza kupoteza maeneo mengi. Sasa kwa nini Urusi aliingia? Kwanza Urusi huyu alikuwa na kambi ya kijeshi Syria, Tartus. Pili, maslahi ya kimkakati Mashariki ya Kati. Lakini alitaka kuzuia serikali ya Assad isianguke. Sasa ilikuwaje mkutano wa Assad na Putin? Kwanza Assad alikwenda Moscow kwa Urusi mara kadhaa, lakini pia Putin alikwenda Syria pia, na mwaka 2015 Urusi aliingia moja kwa moja kijeshi kumsaidia Assad. Matokeo yake Assad aliendelea kubaki madarakani, Urusi ikawa na nguvu Syria.
Kwa hiyo bwana, huyu mwamba haji tu kwa sababu, anakuja kwa sababu kuna kitu. Kwa hiyo bwana, Maduro plus Putin, urafiki ulikuwa ni wa kisiasa, mafuta na kupinga vikwazo vya magharibi, lakini pia Assad na Putin, huyu ni Maduro na Putin, issue ndio ilikuwa hivyo. Ukija kwa Assad na Putin, issue ilikuwa ni urafiki wa kijeshi plus vita vya Syria plus ulinzi wa serikali. Urusi hutumia mikutano hii kujenga ushawishi wake duniani. Ndio unaona Rais Samia alivyoenda huko, wamempeleka kwenye mkutano. Guys, haya twende kazi. Drop comment hapo chini. Bye bye.